Chambele, ni wewe au naota?
Ni mimi mwenyewe dada.
Mdogo wangu, ilikuwaje?
Dada, ni story ndefu sana. Karibu.
Asante.
Karibu upumzike dada.
Siwezi kukusamehe. Siwezi kukusamehe kabisa mume wangu. Simuhitaji yule mwanamke. Mimi mkeo simuhitaji kuishi naye tena. Kwa vitendo alivyonifanyia. Unakumbuka kama alitaka kuniua? Na wewe unalijua hilo. Sasa arudi aje kunimalizia. Bora uoe mke yoyote ambaye mwenye tabia njema, nimekuruhusu. Sio kwa yule.
Kumbuka mimi na wewe tumetoka mbali sana.
Nalijua hilo.
Hivyo basi nitafikiria jambo, nitakupatia majibu.
Usiogope dada, tupo kukusaidia wewe na tutahakikisha mpaka unakuwa salama. Na kuhusu huyo mke mwenzio, mwache aendelee kuishi hapa, sisi tutadili naye yeye, tutajua nini cha kumfanya. Alafu kuhusu mwanao Hafra, yupo sehemu salama, hana matatizo yoyote. Kwa naomba kuwa na amani dada, usiwe na shaka yoyote. Sisi tutahakikisha unakuwa salama na tutakuwa na wewe kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Tukutoe shaka, sisi ni viumbe salama.
Hivi au makusudi unanipenda kweli au unataka tu kunichezea?
Doris, sasa hayo maneno gani unaniambia mpenzi wangu? Na wakati kama ingekuwa na uwezekano wa kuupasua moyo, basi mimi ningekuonyesha ni kiasi gani mimi nakupenda mpenzi wangu. Nakupenda wewe mtoto, acha kunifanyia hivyo basi.
Sikuelewi. Nakupigia simu hupokei. Muda mwingine napiga simu anapokea mwanamke.
Hiyo si nikwambia ni mama mdogo wangu. Nimetoka zangu Kiomboi nikaenda kwa mama mdogo. Mama mdogo akawa ameomba simu yangu awasiliane na watu. Mara ghafla ananiletea simu anasema umeongea naye. Umeona kwani alikutukana mpenzi wangu?
Mamdogo? Mamdogo ananitukana mimi?
Amekutukana? Unajua tatizo la mama mdogo, Yaani ananilinda sana. Yaani anafikiri kwanza mimi bado ni mtoto mdogo. Alafu Doris, mimi nikwambie, wewe mwenyewe unatambua kabisa. Na kama hujui, mimi nataka nikwambie hichi kitu. Wewe ndio mwanamke ambaye umeutoa wanaume wangu. Mimi niko sijawahi kufanya kabisa na mwanamke aina yoyote. Kwa mimi ni lazima nikuoe wewe mpenzi wangu. Naomba usinifanyie hivyo Doris.
Na mwanamke nini?
Haupaswi kuogopa.
Wewe ni nani?
Mimi ni kiumbe mzuri sana, japokuwa sio binadamu. Mimi ni jini.
Hii ni mara ya pili nakuona. Ni kwa nini siku ile ulinisaidia?
Ndiyo, nipo kwa sababu ya kusaidia watu, na ndio maana niliamua kukusaidia. Leo nataka nikufahamishe ni nani aliyekufanyia hivi. Aliyekufanyia hivi ni mke mwenzio na dada yako. Na ni kwa nini aliamua kufanya vile? Aliamua kutaka kuiteketeza familia yenu kwa sababu ya wivu tu. Na hata hivyo bado kuna siri kubwa inaendelea, hakuna mtu yoyote anayetambua. Nataka nikwambie, nipo tayari kukusaidia na nipo kuwasaidia watu wote wenye roho mzuri, ila sitakuwa pamoja na mtu yoyote mwenye roho mbaya. Nitahakikisha nateketeza mtu yoyote mwenye roho mbaya.
Chambele, vipi kakaangu, mbona umepaniki sana? Kuna nini kaka?
Unajifanya hujui, si ndio?
Sielewi kinachoendelea.
Hamisa yuko wapi?
Kwani kuna nini kaka?
Sio kuna nini, niambie Hamisa yuko wapi?
Chambele,
Nixon, naomba unisikilize.
Nitadondosha shingo ya mtu sasa hivi.
Kwa sababu ipi labda?
Hamisa yuko wapi?
Kaka, sawa, sikatai maamuzi yako, ila ingependeza sana ungenielezea kuna nini.
Niambie Hamisa yuko wapi?
Alafu tulia kaka, wewe ni mwanaume mwenzangu, hebu tulia kidogo, nielezee nijue kwamba nini kinachoendelea kaka. Unachanganya. Kwanza imekuwa kuwaje ndugu yangu mpaka umepona? Yani hongera kwa hilo. Na vipi, mbona umekuja umepaniki kaka? Hebu naomba nielekeze.
Nixon, naona unaleta masiala, si ndio?
Soma siara
Maswala ya kupona yanazungumziwaje hapa? Ungetaka kujua nimepona lini ungekuja nyumbani.
kaka.
Niambie Hamisa yuko wapi?
Subiri kaka, ngoja nikwambie kitu kimoja. Nilikuwa nina wazo hilo la kuja kukufuatilia ndugu yangu, lakini ni majukumu tu ndio nilipanga nije. Alafu vile vile naomba nielekeze ili kama kuna jambo tuungane kwa pamoja.
Nisikilize. Kama nyinyi uchawi mnanunua, sisi tunautengeneza. Nyinyi si mlinifanyia mimi? Nitakachokifanya hamtokaa msahau.
Lakini cha mbele au tayari dadangu kashapalangua huko.
Halo? Ewe mke wangu. Sasa unaniambia nimekupigia nataka nini? Si nimekupigia lengo nikusalimie. Ndio. Ah, okay sawa. Sasa nisikilize sasa mke wangu, sawa. Hayo mambo tulishakaa tulishaongea. Sawa, alafu chengine mimi sio lengo ni kusaliti. Kiukweli kabisa nakwambia mke wangu, wewe mwenyewe unaona kabisa, mtu mwenyewe unamwona kabisa mtu kashuka juu kadondoka chini. Eh? Ah, sawa sasa mke wangu sikiliza. Fanya mpango basi urudi. Alafu chengine kabisa katika vitu ambavyo mke wangu hujui, yani tangia uondoke minara inasoma kwa kasi mno. Alafu mimi nina upwiru. Na upwiru wangu mimi umenikamata nani? Ah, sawa. Na upwiru wangu mimi umenikamata kwenye kichwa. Sawa, kichwa kinadunda kwenye utosi hivi, ubongo unafumuka. Ah, rudi bwana, rudi bwana. Yaani ndio hivyo, upwiru umenikamata mama mtu, fanya hivyo urudi.
Habari yako? Bila shaka nafikiri utakuwa umenimisi, si ndio?
Mimi aku
Wewe si ndio umesema una upwiru, umekaa unasema una upwiru, si ndio wewe?
mimi aku
Wewe si umesema una upwiru wewe?
wewe dada wewe, mimi na upwiru wapi na wapi?
Njoo.
Alafu chengine mimi hilo neno upwiru ndo kwanza nalisikia kwako. Eh? Yaani mimi niyo na upwiru. Jamani. Wapi na wapi mimi kuwa na upwiru na majini?
Embu bwana njoo, una upwiru wewe. Umesema una upwiru. Em njoo.
Mimi upwiru.
Njoo.
Asante mama mkubwa kwa kutulea vizuri, sio kama mama ana roho mbaya.
Msijali wanangu, mimi nyie watoto wangu mpo kama Afra, nitawalea tu.
Asante mama mkubwa.
Haya mwanangu, sijali.
Kwani mama mkubwa, da Afra yuko wapi?
Afra katoka atarudi, wala msijali. Hapa ndio kwa Afra.
Mama.
Haya, asante baba. Cheza.
Ah, kama nilivyokuambia, mimi nimekupenda kutoka moyoni.
Yes. Oh, wow. Ah, hakika mimi mwenyewe nimependa, nimezama. Na muonekano wako, ustaarabu wako, hakika unanipagawisha. Ila Betha,
Be,
nilikuwa natamani kitu kimoja.
kitu gani?
Ungeenda kunipeleka kwenu nikawafahamu wazazi wako kwa wakati.
Oh, mbona bado mapema sana?
Yes. Unajua kwa nini?
Mm?
Huwa napenda kila jambo liende kwa wakati, kwa sababu si ni wanadamu. Kuna leo na kesho, kuna kufa. Kwani nilikuwa natamani kwamba nikawape hongera zao baby.
Ah, hilo halina shida. Tena nitakupeleka mimi mwenyewe.
Ah, aise nitafurahi sana. Nitafurahi sana endapo ukinipeleka nyumbani.
Mm.
Unajua hivi unajitambua kwamba ni mzuri? Mwanamke unavutia. Hakika na enjoy hata ninapotembea na wewe.
Oh, maneno yako ni matamu sana, yanapenye kwenye ngome zangu zote za masikio.
Na umeanza ukorofi.
Ah, mm.
Yes. Kuna jambo la msingi sana. Itakuwa vibaya sana kutokutambulisha kwa dada yangu. Kwa hiyo itabidi na mimi nikakutambulishe umuone wifi yako. Sawa?
Ah, ni sawa, halina shida.
Yeah.
Mi niko tayari.
Sasa. Okay, sawa.
Mm. We mwanaume, mbona najihisi kama nimechelewa vile?
Hapana.
Mm.
Mimi nadhani kama ni gari ndo wakati wa kupanda. Sawa eh?
Mm. Ah. Hakika najivunia. Mm.
Ah, yaani wewe mtoto, yaani sidhani kama nimekupata. Yaani kama imekuwa kirahisi hivi. Yaani sometimes nataka nikuonyesha sijui ni malaika fulani vile. Ah, wewe mtoto ni mrembo sana. Ila kwa kuwa niko na wewe, ah, nitaenjoy. Hapo sijui nini? Yaani mimi niko single. Ila kwa sababu nimekupata wewe, lazima tutoe na albamu.
Kweli?
Mm. Basi tucheleweshe muda, maana leo nataka ni mwendo wa umu tu. Umu tu. Umu tu mwanangu na ubado. Na ubado. Twende ndani. Kwako jiachie.
Vipi? Vipi? Umepatwa na nini? Umepatwa na nini? Pensi. Umefumaniwa? Umefumaniwa?
Hamna.
Umefumaniwa?
Hamna.
Nilikwambia tulia. Cheki ulivyokuwa. Sasa umetoka wapi huko? Umefumaniwa.
Hamna.
Na ili vumbi
Mimi kuingilia tena ugomvi usionihusu. Nimekoma. Nimekoma kabisa.
umefumaniwa. Nini? Nini? Mbona mimi sioni kitu? Umekunywa bangi? We vipi? Nilimwambia kitulize, kakitembeza mwishowe huko kapatwa.
Wewe mbona simu yako imenishtua? Kuna nini?
Dada, kuna makubwa, lakini nakuomba unachokiongea hapa usiwe na jazba.
Kama lipi hilo?
Unakumbuka matatizo ya mdogo wetu?
Nakumbuka.
Aliyesababisha ni mke mwenzio ambaye unaishi naye nyumba moja.
Wewe umejuaje?
Nilimuuliza cha mbele, aliniambia yote, na anasema kuna mazito yapo nyuma ya pazia.
Kwani huyo mwanamke mimi anatafuta nini? Baada ya chuki yote kunichukia mimi, anaingia hadi kwenye familia yangu. Yaani sasa hivi anakwenda pabaya. Huko anapoingia atafeli. Na hizi taarifa cha mbele azipata wapi?
Kwa kweli cha mbele mimi hakuniambia kama nani akamwambia, alinificha. Ila dada, kuwa makini, kwa sababu nyoka unaomwogopa yupo ndani.
Mimi nasema nimekusikia. Nasema nimewaelewa. Samahani kama nitakukosea. Na maswali yangu nataka nikuulize.
Uliza.
Swali langu la kwanza, una tatizo gani kwenye familia yetu? Yaani una ugomvi gani na familia yetu?
Kivipi yani?
Unajua wewe ndio chanzo cha kaka yetu kukosa kutembea na kuongea. Chanzo ndio wewe.
Samahani. Tena samahani kabisa. Kwa hiyo nataka kuniambia mimi ndo mchawi au? Eti sijui kaka yako kukosa kutembea, sijui kukosa kuongea. Kwa hiyo mimi ndo mchawi wenu au? Mimi ndo mchawi?
Sikukwambia mchawi na wala usipaniki. Ila mimi ninachokuuliza ni hicho. Una ugomvi gani na familia yetu?
Eti nisipanic. Yaani unaniambia kabisa sijui kaka yetu atembei, sijui kaka yetu aongei, alafu unaniambia nisipanic. Kwa hiyo mimi si ndo meno na mchawi wenu au vipi kwanza?
Sikiliza, mimi nimekuja hapa nataka nikuulize. Sikuja kwa shari na sina ugomvi na wewe. Ila nataka niulize maswali yangu na nijibiwe. Na swali langu lingine, Kuna mkaka anapendelea kuja sana hapa. Nishamuona si mara mbili si mara tatu. Na kuna siku niliwahi kukuona unampa hela. Yule kaka yupoje naye yani? Una udugu naye au vipi?
Kaka gani?
Umjui wewe leo? Umjui?
Ndiyo simjui, ndio maana nikakuuliza kaka gani huyo?
Mama nisaidie mama. Nimepiga jambo tena jamani, hasa mambo ya kuaibishana. Sasa anapotoa kuaibishana. Jamani anakufa.
Kaka mwenyewe ndio huyu. Anajifanya taila leo.
We vipi? Alafu subiri kwanza sawa. Yaani tunasuana mchana mchana huu. Wewe unafanya mazoezi mchana mchana huu. Alafu mimi mwenyewe unajua kabisa na mshipangili. Sawa. Kwanza viatu vipo hapa.
Yaani rafiki yangu, yaani ni bora ukutane na gari mgongane pa mtapata ajali, ila sicho nilichokutana nacho mimi kinatisha, kinatisha.
Sasa we baba, sikiliza kwanza sawa. Wewe na misamiati ni vitu viwili tofauti kabisa sawa. Sikiliza wa makusudi. Niambie mbio mbio hizo mpaka tunastuana, mimi natengeneza basikeli yangu hapo sasa hivi nataka niondoke. Wewe unakuja hapo unanikurupusha kwenye mudi wangu wa kutengeneza basikeli. Niambie tatizo ni nini? Mazoezi gani kitumbuazi?
Si nilikuwa pale kijiweni nimekaa natulia na wasubiri tucheze kamlata kamari na mambo mengine na maisha yaendelee. Mara ghafla anapita mtoto mzuri hivi, mtoto white white, mtoto malaika si malaika, jini sio jini, mchawi sio mchawi, yaani sio mtoto gani yule? Lakini mtoto yule mwanangu ana roho mbaya. Si nikamfuata, nikapanga mistari kama unavyonijua, pa pa pa, mtoto kaja kwenye 18. Nikasema mimi siwezi nikaachana naye piskali kama hii, mimi lazima niondoke naye. Vu mpaka Maka geto. Kilichonikuta mwanangu, hawezi amini mtoto wangu, mtoto wake ana mshedede.
Ah, yani sasa hapo una yani kama yani picha unaongea nusu nusu yani sawa. Niambie kwanza. Sawa we mtu wa toto umefanikiwa? Yeye nataka kujua hilo.
Kufanikiwa, mtoto ana mshedede. Mtoto ana mshedede.
Na mimi ndio maana nilikwambia ndugu yangu kutongoza tongoza huko. Umetongoza huyo tomboy yule mtongoza wewe huyo.
Mtoto wapi? Yaani yule mtoto sijui mtoto wa aina gani. Mimi nafikiria kabisa geto, naona kabisa mtoto mrembo. Mara ghafla kageuka kama jibaba.
Hiyo naijua hiyo.
Eh?
Yaani hiyo ulichokifanya wewe hapo kuja kuniambia sawa sawa tu na ile Mathayo 7:7 ombeni mtapewa. Sawa, ndio hiyo. Mimi mwenyewe ilinikuta kama wewe niliomba.
Eh? Vipi alifanikiwa nini?
Sikiliza mzee. Sawa. Huyo mimi namjua huyo.
Eh?
Huyo namjua.
Vipi ameshapita na wewe nini?
Aha. Kupita hajapita, lakini huyo mimi namjua huyo.
Mm. Eh.
Huyo hapo nilikaa pale na mke wangu pale. Picha linaanza kaja katoka juu kadondoka.
Eh. Eh.
Sawa, wapo
Wawili.
wapo wawili. Wewe alikutokea yupi hapo?
Mimi alinitokea hivi. Ana kiwigi fulani hivi.
Mfupi mfupi fulani hivi. Akitembea kama ananata, kama atembei, kama anatembea tena.
Ana kiwigi kama cha Pacome. Ni yeye, ni yeye. Huyo!
Mume wangu. Vipi, mbona unaondoka?
Wewe unataka nibaki hapa hapa?
Niache la matumizi mume wangu. Mume wangu, mbona unaondoka bila kuniachia chochote? Na mbona sasa hivi umebadilika sana? Unachati sana usiku mume wangu. Kwani shida nini baba yangu?
Unasema nimebadilika? Nimekuwaje? Mweusi au mweupe? Mbona najiona kawaida?
Mume wangu, unaponiona hapa toka jana usiku sijala mpaka sasa hivi. Yaani hapa njaa inaniuma, nahisi kizunguzungu kabisa. Huduma yako mume wangu imekuwa hafifu. Alafu unajua kabisa nipo katika hali hii, lakini hunihudumii.
Ah, kumbe wewe jala toka jana usiku.
Eh.
Mimi na siku tatu sijala. Au umeniona mimi nimekula humu ndani? Sikiliza nikwambie. Wewe ni mwanamke. Tena una akili timamu. Najua unajua utafanya nini ili uweze kula.
Ha? Mume wangu. Na hali mimi nitafanyaje hapa? Mtoto naye mimi nifanye nafanyaje hapa na hali? Mbona unionee huruma?
Vumilia.
Mungu wangu, wewe Mungu. Karibu.
Niambie kuna siri gani imejificha? Niambie kuna siri gani imejificha? Niambie kuna siri gani imejificha? Niambie ukweli. Sasa si ulitaka kuniua? Mimi nakuua sasa hivi, niambie kuna siri gani imejificha?
Hupaswi kuua kirahisi hivyo. Wenye mamlaka ya kuua ni sisi pekee. Tuachie kazi yetu.
We ni nani?
Tunaiandaa hukumu yako.
Hukumu gani?
Nimekwambia toka. Toka kabisa, toka, sitaki kuwaona. Yaani nyinyi mnaongozana huko mnakuja kuja tu kama kunguni. Toka. Haya, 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 haya. Muone kwanza. Nimekwambia uondoke. Tena sitaki kukuona. Yaani mnatoka huko mnaongozana kama kunguni hivi kwenye kitanda, mnakuja hapa yaani kuleta maneno ya kijinga kijinga. Nakwambia hivi, mutoke muondoke, sitaki wageni hapa.
Wewe dada, mbona una roho mbaya sana wewe? Yaani unanifukuza mimi kama mwizi? Mimi nimekuja kwa dada yangu na mazungumzo naye ya kifamilia.
Eti kwa dada yangu hapa. Nakwambia hivi, wewe dada yako ujumbe pia nitamfikishia vile vile. Hamna dada wala nani hapa. Alafu sikiza nikwambie kitu. Yaani kama unaniona nina roho mbaya, yaani roho mbaya nataka niizilishe kabisa. Na alafu ndo utajua kama ya blue au ya njano. Nimekwambia uondoke. Sitaki maneno mengi. Ondoka. Kwambia ondoka. Ondoka bwana, sitaki usiku mie, ha? Haya, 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 haya. Njia nyeupe hiyo hiyo hiyo. Hiyo hiyo hiyo.
Dada una roho mbaya sana wewe.
He, toka hapa bwana wewe, roho mbaya unaijua wewe.
Ila mama, unavyofanya sio vizuri, hadi Mungu hapendi.
Hem, kwenda huko ndani na wewe sote ndo wale wale. Uone kwanza.
Odi. Odi. Doris, shoga yangu.
Karibu.
Asante Doris. Samahani kwa usumbufu. Doris, mimi nilikuwa na shida. Uniazime hata unga kama unao, kama hauna naomba hata chakula kama kilibaki jana.
Makubwa. Unga tena.
Ndiyo Doris, yangu.
Huyo mmeo yuko wapi? We mwenzetu umeolewa, mume yuko wapi?
Doris, hata unisaidie mimi maana kianza kuongelea habari za mume wangu tena. Utanipa hata pressure bure.
We nawe umezidi. Tatizo lako. Mwanaume unamdekeza, umemchukua, umemweka ndani. Chumba chako mwenyewe, kodi ulipe wewe. Chakula utafute, aje ale yeye. Kweli kakutia ujauzito. Kwanza mmeo anashinda vilabuni na wanawake, unalo
Sisi ni wanawake. Kama unacho nisaidie shoga yangu, nisaidie, niko chini ya miguu yako. Maana tena akianza kusema tena habari za mwanaume. Unajua tena mwanamke ukishapenda, umependa. Wanaume na vinanii vingi, vigezo vingi.
unga sina, na hata ningekuwa nao nisingekupa shoga yangu.
Shoga yangu, mimi mwanamke mwenzio nazalilika mimi. Naomba unisaidie Doris, nakuomba. Nakuomba shoga, hata kiporo cha jana.
Sina, nimesema siwezi kukusaidia. Kwa kifupi, siwezi kukusaidia.
Betha,
Abe,
nashukuru sana kwa kutii wito wangu.
Wewe nadhani nisipotii wito wako nikatiiwa nani?
Ya, maana si ni ya wanadamu. Unaweza ukaniambia unanipenda alafu baadhi ya vitu si unatekeleza, ila sasa naamini kwamba kweli.
Sawa, haina shida, mi sina cha kupinga juu yako.
Sawa, ila ninapokuangalia najikuta tunajilamba. Anyway, ngoja nimuite dada. Dada! Damisa!
Bye kaka.
Njoo uone kitu huku.
Kaka nawe.
Wow. Ah, Damisa.
Niambie kakaangu.
Mambo vipi?
Poa tu.
Salama huko eh?
Tunamshukuru Mungu.
Nakiona chuma hiki.
Naona ujio mzuri.
Hakika kabisa, umejuaje?
Sinaona tu kakaangu. Umejitahidi kakaangu kuchagua mzuri, mashallah.
Asante sana. Sikosei.
Hata mimi naona kakaangu. Karibu sana ifi yangu.
Asante. Nashukuru pia kukufahamu.
Nami nashukuru pia. Ufanye tena kakaangu uoe.
Ta? Hapo sasa, yani hapo ndo patamu.
Pata mwapi kakaangu, sio achezea chezea tu unawaacha. Mawifi ndo wao tena wazuri wanavutia.
Sana. Nikwambie kitu. Unaona saizi nimepunguza kula. Kila nikimuona wewe anajikuta naishi.
Sawa kaka, ngoja basi nikaandalie chakula ili nipate nimwae mume wangu.
Safi sana.
Maana ulivyonipigia simu yako kidogo ikanishtua. Ikanifanya nije kwa haraka ili niwahi kurudi.
Hapo sawa. Nakukubali sana dada yangu.
Usiwaze kaka.
Natumaini dada yangu anafanya chapu kwa haraka. Itakuwa sawa.
Bora, maana njaa inauma kweli.
Au ndo mama umepoa poa sababu ya njaa?
Hamna.
Au kuna kijambo ambao unanificha labda?
Mirasha mdogo wangu, huu sio wakati wa kumuonea binadamu wote huruma. Badili mtazamo wako. Huu ni wakati wa kulipiza kisasi kwa yeyote aliyekufanyia ubaya. Na chunga sana usije ukajihusisha na mahusiano na binadamu.
Nimekuelewa dada. Kuanzia sasa na kuhakikisha nitabadilika.
Vizuri, vizuri. Unaweza kwenda.
Lady, karibu nyumbani.
Naam. Kwani hapa ni wapi?
Hapa ndo nyumbani.
Eh?
Unapaonaje? Tazama samaki wanapopita.
Kweli. Naona.